Zoezi la upandaji miti limeombwa kuwa ni tabia endelevu kwa kila Mtanzania kuelekea miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar ambayo kwa sasa ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naibu Waziri wa Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Hamisi Hamza Hamisi ameshauri kutumia matukio ya kijamii ikiwemo harusi, sherehe za kuzaliwa, mahafali, kupanda miti kama sehemu ya kumbukumbu. Hamisi ameshauri hilo katika zoezi la upandaji miti lililoongozwa na Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Daktari Stergomena Tax katika makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT Chamwino mkoani Dodoma. Akizungumzia umuhimu wa zoezi la upandaji miti, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Tax amewataka Watanzania kuitunza miti inayopandwa na kuhakikisha inakuwa na kustawi, ikiwa ni ishara ya kudumisha mshikamano wa Watanzania katika kulinda mazingira. Kwa upande wake, Kaimu Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa ambaye pia ni mkuu wa tawi la utawala JKT Brigedia Jenerali Hassan Mabena amesema jeshi hilo limeanza kutumia nishati mbadala katika shughuli zake ili kuepuka ukataji wa miti kama ilivyoelekezwa na ofisi ya Makamu wa Rais.
Hemu sasa haya matukio yetu ya kijamii tuyapandie miti. Umezaa wawili watoto mapacha, mmoja mpandie mti wake. Tumeoana, tumekwenda kwenye honeymoon, tupande miti. Maana sasa tusipoteze muda mwingi na hela nyingi kwenye mahoneymoon na nini, lakini tupande miti hata miwili. Mmoja wa bwana harusi na mmoja bibi harusi, tupande mti. Lakini sasa hivi tunakwenda kwenye birthday. Mtu akifika siku yake ya kuzaliwa, baada ya kutumia gharama nyingi sana kutengeneza makeki, keki muhimu, maana lazima tukate keki. Lakini tukimaliza kukata keki, hebu toka tu nje ya upenu wako, panda mti. Raha iliyokuwepo, serikali tunaruhusu mti upande popote, hata kama kwenye shamba la mtu, panda mti. Maanake sasa usije ukasema sasa mimi napandaje? Shamba langu liko Tanga, mimi niko hapa Dodoma, naenda panda mti popote. Kwenye taasisi kama hizi ukishawaambia tu mzee, mimi natamani nipande. Na mzee wakija, mkuu, wakija watu wanataka kupanda mti eneo hili, taratibu zikifuatwa, waruhusu wapande mti afu waende zao. Wanatuwekea alama. Mimi mti wangu ule naamini baada ya miaka 10 mbele wanaokuja wataambiwa mti huu alipanda mzee Hamisi Chilo wakati alipokuwa naibu waziri wa Muungano. Nini maana yake? Ni kwamba tupandeni miti kwenye matukio ya kijamii, kwenye harusi tupande mti, kwenye sijui birthday tupande mti. Hata ikitokezea umegombana huko na mpenzi na mke, wewe njoo pande mti, ndio hasira zako. Tunatunza mazingira. Leo tumekwenda kuitengeneza hiyo ozone layer huko imekuwa distracted totally, ni kwa sababu tumefika wakati miti haipo. Na kimazingira sisi tukifika wakati tukiona kuna mita 200 mbele ya uoni mti, maana yake hilo ni jangwa. Kwa nchi zetu hizi ambazo hatuja experience majangwa, maana yake hilo ni jangwa. Sasa twendeni tukapande miti.
Kwa sasa vikosi vyote vya Jeshi la Kujenga Taifa vimeanza kutumia nishati mbadala badala ya kuni kupunguza athari za ukataji miti. Aidha, Jeshi la Kujenga Taifa limeendelea kuotesha na kupanda miti aina mbalimbali ikiwemo mikongo na mininga katika maeneo yetu ya vikosi pamoja na kugawa miche kwa wananchi. Kwa mwaka 2023, Jeshi la Kujenga Taifa kupitia vikosi vyake limefanikiwa kuotesha na kupanda miti ya kivuli, mbao na matunda idadi inayofikia 75,800. Jeshi la Kujenga Taifa kwa mwaka huu linatarajia kupanda miti ya aina mbalimbali kama nilivyosema hapo juu, idadi 100,000 kwa vikosi vyake vyote. Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni waalikwa, Jeshi la Kujenga Taifa linaendelea na mkakati wa kutunza mazingira kwa kuotesha na kupanda miti na kuhakikisha maeneo mbalimbali katika vikosi vyote yanapandwa miti. Aidha, baadhi ya vikosi vinaendelea kuandaa vitalu vya miti ambavyo vitazalisha miche ya kupanda maeneo mbalimbali na kutoa migao kwa taasisi na wananchi katika maeneo husika. Jeshi la Kujenga Taifa kupitia vikosi vyake na kwa kushirikiana na wanajamii pamoja na vikundi vya kuhifadhi mazingira litaendelea kuotesha na kupanda miti katika maeneo ya vikosi vyake. Jeshi la Kujenga Taifa Lina jukumu la kushiriki kikamilifu katika kupanda miti, lakini pia kuihudumia na kutunza miti hiyo.
Kila mti tunaopanda leo ni uwekezaji katika mustakabali bora wa vizazi vijavyo, kama alivyosema kwa kirefu sana Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini pia na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Pamoja na shughuli hii ya kupanda miti, ni muhimu pia kutambua mchango muhimu wa Jeshi la Kujenga Taifa katika kujenga taifa letu na kudumisha umoja nchini mwetu. Jeshi letu limekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha utulivu na kuchangia katika maendeleo ya taifa letu. Napenda kuwashukuru sana kwa juhudi hizo za kipekee. Natoa wito kwetu na wananchi wote kujitokeza kwa wingi na kushiriki katika shughuli ya kupanda miti na pia kuendelea kudumisha umoja na mshikamano wetu kama taifa moja lililoungana. Tujenge na kudumisha utamaduni wa kulinda mazingira yetu kwa kizazi cha sasa na kizazi kijacho.